Mwenye motorbike ni nani?
Wenyeji wa mji wa Kabarnet, kaunti ya Baringo, walikumbana na kisa cha kushtua.
Nakushukuru sana. Kwa
Nyuki hawa isijulikane walikotoka, bila hodi waliamua kupiga kambi kwenye pikipiki hii iliyokuwa imeegeshwa kando ya barabara mjini humo.
simu, Sister amenichukulia simu na kuomba uendelee na kazi yako, unasaidia kabisa, ndio ananirudishia kabisa.
Lakini swali ni mbona waliamua kuvamia pikipiki na sio kwa maskani yao ya kawaida mitini?
Na yeye mwenyewe akuwa ananipigia simu yeye mwenyewe.
Ishu ya hiyo nyuki ambayo ilishika pikipiki hiyo ni ya maajabu hapa kwetu, haijaifanyika siku ingine tena.
Sawa.
Kama nyuki inakuja wanashika kwa chochote kiombo fulani, lazima kuna laana, kuna laana.
Siwezi kusaidia Naomba Mungu akupe maisha marefu, unasaidia watu kama sisi.
Kama hiyo vyombo, kama hiyo pikipiki kama imeibwa.
Na kuomba uzidi kusaidia kabisa. Huyo kijana akuwe ananipigia simu na ningekutana.
Umati ulikusanyika kwa mshangao, wakijiuliza mbona nyuki hao ni wapole, jambo ambalo si la kawaida kwao.
Chenye nimesaidia kufanya daktari,
Hiyo jamaa mwenye pikipiki aidha ako friendly na hiyo nyuki ama jamaa iko kitu tu anajua yeye mwenyewe, kwa sababu katika mila yetu ya Kalenjin nyuki, hata si Kalenjin, nyuki huwa isikilizana paliko petroli ama diesel.
relationship yetu itaendelea kukua kabisa, itabidi hadi kuomba kukushukuru nimuombe Dr. Moi,
Wengine wakipiga picha za kumbukumbu.
nakushukuru